Uhali gani mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili? Ni siku nyingine hadhimu tumekutana tena katika kipindi chako ukipendacho cha kitabu cha hadithi. Na leo nimekuandalia kitabu kizuri kijulikanacho kama Ndoa. Lakini kama bado hujajiunga na familia hii hadhimu ya hadithi za Kiswahili, hakikisha basi unajiunga leo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Nikukaribishe kwa leo. Upo na msomaji wako nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine bali anajulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Moja kwa moja nikakufungulia ukurasa wa kwanza wa kitabu chetu. Nakutana na maneno yanayosomeka hivi: hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kulipata na kuwepo mwanamke mmoja aliokuwa na uchu wa mali. Mwanamke huyo alijulikana kwa jina la Abela. Abela alipata kumzaa binti yake mmoja aliokuwa mrembo sana kuliko warembo wote pale kijijini. Nayo sio mwingine, mrembo huyo alijulikana kwa jina la Mary. Mary alikuwa na mchumba wake kapuku alompenda sana. Mchumba huyo sio mwingine, naye alijulikana kwa jina la John. Siku moja John na mchumba wake Mary wakawa wameketi wote, huku wakibadilishana mawazo ya hapa na pale. Mary, uchumba wetu umedumu kwa kipindi kirefu sasa. Bila shaka wewe unafahamu magumu tuliyopitia mpaka leo hii. Kidogo uchumba wetu umekuwa na mwaka mmoja. Ni kweli kabisa John, ni jambo la kumshukuru Mungu kuona uchumba wetu umedumu mpaka leo. Lakini pamoja na hayo, mama yako hanijui mimi. Kwani usinipeleke nyumbani kwenu hata mama yako akaweza kunifahamu? Kwa maana sio vizuri kuendelea kujificha. Lazima sasa hivi tuweze kufanya vitu vya kihalali, na hatimaye ikiwezekana tuweze kufunga kabisa ndoa, uwe wangu wa maisha. Ni wazo zuri sana, maana mwenyewe nilikuwa nishajiuliza kwamba inakuwaje na mchumba hata hapajui nyumbani kwangu. Ni vizuri sana kwenda ukamwona mama, na bila shaka ingependeza zaidi kama tukifanya siku ambazo mama anakuwa hayuko kazini. Inapendeza Jumapili kuliko siku nyingine zote, maana mama anakuwa hana kazi. Basi na mimi nakuunga mkono, hivyo Jumapili tuambatane wote mpaka nyumbani kwenu. Nina kiu sana ya kuweza kukutana na mama yako. Hakika nitafurahi sana. Kila mmoja aliondoka makwao, huku kila mmoja akiwa amebaki na shauku ya kutaka kuiona Jumapili inafika, siku ambao alikuwa amewekeana miadi ya kwenda kukutana na mama yake na Mary. Hatimaye Jumapili ikafika. Wote kwa pamoja wakaambatana kwa uzuri, huku wakitembea kwa mwendo wa taratibu, moja kwa moja mpaka nyumbani kwao na Mary. Mama, mbele yako ni kijana anaitwa John, ndiye mchumba wangu. Ala, kumbe ndiye mchumba wako huyu? Ndiyo mama. Ni jambo zuri sana kwa maamuzi mliyofanya, wewe John pamoja na mwanangu Mary kuweza kuja hapa nyumbani. Lakini kabla sijataka kuendelea, hasa nataka nijue undani wako wewe John. Kwanza nikuulize, una kazi? Mama, kwa sasa sina kazi, ndo kwanza nimehitimu chuo, lakini nina ndoto za kuwa mwandishi mkubwa wa gazeti. Kwa hiyo nataka kuniambia hauna kazi?
Ndiyo mama, kwa sasa sina kazi. Na je, una nyumba? Mama, bado sijapata kazi. Endapo nikipata kazi, bila shaka na nyumba taweza kuwa nayo, ila kwa sasa naishi nyumbani mama. Eh? Ndiyo mama, naishi nyumbani. Na je, una gari? Mama, kwa kweli gari sina na baiskeli bado hata sijanunua. Lakini mama, hayo yote nikipata kazi nikawa mwandishi mkubwa wa gazeti, hakika yatakuwa rahisi kutokea. Kijana, unachekesha sana. Mimi ndiyo mama yake na Mary, na Mary ni binti yangu. Kijana, nisikudanganye wala nisitaki kuzunguka mbuyu. Mwanangu hakufai. Mimi bora mwanangu aolewe na mwanaume mzee lakini tajiri, sio wewe kabwela. Hakika huwezi kumtosheleza mwanangu kwa chochote. Basi nisingependa uendelee kung'ang'ania kukaa hapa nyumbani, na wala kuanzia leo sitaki kukuona na binti yangu. Na endapo nikikuona na binti yangu, hakika nitakuchukulia hatua mbaya kijana. Kaa mbali na binti yangu, mwache binti yangu aolewe na wanaume wenye fedha zao, sio wewe kapuku usiokuwa na nyuma wala mbele. Niondoke machoni. Bora mwanangu aolewe na mwanaume mzee mwenye pesa, lakini kuliko wewe kijana usiokuwa na pesa. Hebu toka upesi, toka, nenda nenda nenda. John alifukuzwa nyumbani kwao na Mary kama mwizi. John taratibu akanyanyuka kwa majonzi makubwa, machozi yakimbubujika, akitembea kwa unyonge sana. Kutoka kwao na Mary mpaka kufika kwao ulikuwa ni mwendo wa nusu saa, lakini alitumia masaa 5 njiani akijikongoja taratibu, huku akiwa na hasira iliyomjaa kichwani mwake, akijiuliza mama huyu ana nini?
Ni bara gani hili? Lakini mama Mary, kwani unafanya hivi? Mary nimempenda toka nikiwa mdogo, mpaka sasa hivi mimi na yeye ni wapenzi, lakini umeharibu mapenzi yetu kweli, kwa sababu mimi sina kazi. Mama, siamini ulichonifanyia. Mama, siamini. Hakika hujafanya vizuri mama. Ah, jamani. Ah, inaumiza sana jamani.
John hatimaye akafika nyumbani kwao. Alipofika nyumbani kwao, alimkuta mama yake akiwa ameketi huku akitazama televisheni. Mwanangu, mbona umekuja mnyonge sana? Uliniambia unaenda kwao na Mary eh? Sasa mbona umerudi ukiwa mnyonge? Kitu gani kimekupata mwanangu?
Mama yake Mary amesema mwanae hataki kuolewa na maskini. Hii eti mpaka mwanae aolewe na matajiri. Sio sisi mafukara mama. Kweli? Kweli kabisa mama, nasema kweli. Mwanangu, hakika inaumiza sana, ila nisingependa mapenzi ya kuendeshe mwanangu. Kikubwa tafuta kazi. Tafuta kazi ufanye. Kama Mary ni riziki yako, hakika utampata mwanangu. Lakini kama sio riziki yako, basi utampata mwingine badala yake. Kikubwa mwanangu, pambana ufanye kazi. Futa mawazo ya Mary. Mungu atakupa mwingine utakayempenda kama yeye. Sawa mwanangu?
Sawa mama, acha nifanyie kazi. Baada ya mwezi mmoja kupita, John aliyasahau mawazo yote kuhusu Mary. Akaanza harakati za hapa na pale za kutafuta kazi.
Kama ilivyokuwa nia yake kubwa sana ya kuja kuwa mwandishi bora wa gazeti, John alipenda sana kununua magazeti aina mbalimbali, kisha kufuatilia nakala mbalimbali na nafasi za kazi. Siku moja John akakutana na gazeti moja lenye kichwa cha habari kinachosomeka Mashindano ya mwandishi bora wa gazeti. Yoyote atakayeweza kuandika makala nzuri ataweza kujinyakulia kitita cha dola 500 mpaka 100. Kwa mshindi wa kwanza atapata dola 100, mshindi wa pili atapata dola 500. Hivyo changamkia fursa hii adhimu. John alifurahi sana kuona ukurasa ule wa gazeti uliokuwa umeandikwa haya maneno. Haraka haraka alikwenda na kumwambia habari ile mamake. Mama, mama, tazama kichwa cha habari hiki kinamtafuta mwandishi bora wa gazeti. Akiweza kuandika makala bora, hakika ataweza kupata dola 100 na mshindi wa pili ataweza kupata dola 50. Mama, ni wakati wangu sasa kuitumia hii bahati, huenda nikaangukia bahati hii. Mwanangu, kila la heri, jaribu bahati hii, huenda ukakuta unafanikiwa mwanangu. Sawa mama. John alitumia juma moja katika kuifanisi makala yenye ubora ndani yake. Baada ya hapo, aliandika namba zake za simu na kutuma kwa posta mpaka kwenye gazeti husika. Hatimaye John baada ya majuma mawili akapigiwa simu. Habari, wewe ndo unaitwa John? Ndio, mimi ndiye. Basi juma lijalo hakikisha unakuja makao makuu ya gazeti letu. Wewe umeibuka ukiwa mshindi wa insha iliyokuwa tumechapisha katika gazeti toleo namba 12 iliyopita. Kweli? Siamini. Nimefanikiwa mama. Ngoja nikamweleze mama taarifa hii. Asante sana. John mbio mbio alikwenda na kumweleza mama yake. Mama, mama, nimekuwa mshindi wa uandishi bora wa gazeti. Sasa naenda kutunikiwa zawadi mama. Kila la heri mwanangu, nilikwambia utashinda. Sasa unaona? Haya, nenda mwanangu, kila la heri. John alikwenda mpaka makao makuu ya chapisho la gazeti. Hakika alipokelewa kwa furaha sana, huku kila mmoja akitaka kupiga naye picha. Hatimaye John akatangazwa rasmi kama mshindi wa uandishi wa nakala ile. Mabibi na mabwana nyote mliohudhuria katika gazeti letu, mshindi wetu alioshinda kitita cha dola 100 sio mwingine ni John. Tafadhali John, sogea mbele uweze kupokea hundi yako. John akapokea hundi yake. Alipotaka kuondoka, meneja mkuu alimuuliza, kijana, umeonekana umeandika vizuri sana kuliko watu wote. Na je, nilitaka nikuulize, ungetaka kuajiriwa na sisi? Bila shaka bwana, hakika mimi sina kazi. Nitafurahi sana endapo nikianza kuandikia gazeti lenu. Asante sana bwana. John akapewa kazi ya kuanza kuiandikia gazeti lile. Hakika ilikuwa ni furaha sana. Alipomweleza mama yake, hakika mama yake hakuamini kama mwanaye amepata kazi. Na sasa nikurudishe kwa Mary. Mary mama yake aliweza kumtafutia mwanaume aliyokuwa mzee sana. Mwanaume huyo alikuwa na pesa kweli kweli, nyumba, gari, kila kitu alichokipenda Mary aliweza kupata. Lakini Mary hakuweza kuridhika na maisha yale ya mateso. Kila siku ilikuwa ni kipigo kweli kweli, kipigo cha kutosha. Hatimaye Mary akaweza kaishindwa ndoa ile na kuweza kurejea nyumbani. Mama, sihitaji kabisa kuendelea kuishi na yule mwanaume. Ananichapa sana kila siku. Sina uhuru, nashindwa kutembea hata kwenda kwa marafiki zangu. Ni ndoa gani ile mama? Siwezi kuendelea. Mwanangu, mvumilie tu, atakuja kuwa sawa.
Mama, mimi siwezi, siwezi kabisa. Basi Mary hakuvumilia maisha yale, akawa ameachana naye yule mzee tajiri. Baada ya maisha kuendelea, Mama Mary aliweza kuugua sana. Alipougua sana, akawa anataka msaada, na njia pekee, kwa kuwa ugonjwa wake ulikuwa ni mkubwa sana, ilibidi wakafanya chapisho la gazeti ili wasamaria wema waweze kumchangia walau fedha kidogo. Siku moja akatoa mguu wake akielekea katika kampuni ile ya uchapishaji wa magazeti. Kwa bahati mbaya ama nzuri, alimkuta Johni akiwa ndo meneja wa gazeti lile. Johni alimshangaa sana kumuona Mary. Mary, umefuata nini hapa? Johni, mama yangu ni mgonjwa sana, hawezi hata kuamka. Nimekuja katika shirika hili niweze kutoa taarifa ili waweze kunitengenezea tangazo, ikiwezekana mama yangu aweze kupokea michango. Ah, Mary, namchukia sana mama yako, sikupenda alichonifanyia. Johni, msamee tu mama. Hakika mama yako alikuwa na roho mbaya sana. Hakupenda mwanaye aolewe na maskini, alipenda aolewe na tajiri. Sasa na wewe nenda ukaolewe na matajiri. Mimi sidhani wala sidhani kama tunaweza kurudiana tena. Nitaenda kumuoa maskini mwenzangu, na nikwambie kwa sasa nina mchumba tayari, anaitwa Rebeka, na punde tutakuja kufunga ndoa. Unasema kweli? Unasema kweli Johni? Johni nisamee. Johni nisamee. Mama ndo alinilazimisha nifanye vile. Nisamee Johni. Siwezi, siwezi Mary. Siwezi kabisa. Kaolewe na matajiri, maskini tuache tuendelee kuishi. Basi Mary aliendeka nyumbani akiwa na majonzi. Alipomwambia mama yake, hakika mama yake hakuamini kama John sasa ana kazi nzuri. John aliweza kumuoa Rebeka na ndoa yao ilikuwa nzuri sana. Watu walikunywa na kufurahi kweli kweli. Na baadaye ndoa yao ikaja kuwa ya mafanikio makubwa sana, kwa maana walizaa watoto watano na walimiliki vitu vyote vilivyokuwa ndani ya ndoto zao. Na hadithi yangu ya leo ya ndoa imekomea hapa. Niliyokusomea kitabu hiki ni msimulizi wako nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine, nijulikana kwa jina la Hakim Shakur. Unaweza kunifata katika mitandao yangu ya kijamii. Facebook natumia Hakim Shakur na Instagram natumia Hakim Shakur. Kim Swahili, sasa tumeanzisha kurasa zetu tofauti tofauti. Tunapatikana Facebook kwa jina la Kim Swahili. Pia tunapatikana Instagram kwa jina la Kim Swahili na hapa hapa YouTube kwa jina la Kim Swahili. Endelea kufuatilia hadithi zetu kila siku. Hii ni chaneli yako Kim Swahili Channel.